Wafanyabiashara wenzangu, leo tusemezane kuhusu mwenzangu, kuna zile biashara ambazo zimepoteza wateja. Sababu hutaki kuendana na trend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hujafanya biashara yako iwe rahisi kwa watu. Wamezoea hichi, wewe umebaki kwenye mazoea tu kama kisiki cha mpingo. Ha! Lazima kikudodee biashara. Biashara makebichi yenye rangi ya papo, wewe kebichi unayo ya rangi moja tu. Wenzako wanataka maparachichi makubwa, wewe una viparachichi vidogo. Hii salamu ikufikie. Yaani leo inabidi tu tuongee na wafanyabiashara ambao ni wazembe. Biashara zote zilizopoteza wateja ni biashara ambazo mfanyabiashara amebaki pale pale. Sisi wateja tunakufuata ndo tuna shida. Nini ya nini wateja wako walikikosa wakakuacha? Kila la heri mfanyabiashara mwenzangu.
Shosti Tusemezane.
Haya wafanyabiashara wenzangu, leo tusemezane kuhusu mwenzangu, kuna zile biashara ambazo zimepoteza wateja. Yaani ulianza vizuri, wateja wanakutegemea, yani wewe ndio top in Dar. Eh? Yaani au top in huo mkoa ambao upo, top in Dar kwa sababu wengine ndio tulipozoea. Umekuwa mfanyabiashara mzuri, he, baada ya miezi 6 mwenzangu, wafanyabiashara, I mean wateja wako hawapo tena. Na unashangaa kwa nini? Baada ya mwaka ndo kabisa umedoda. Baada ya miaka 2 uko tu pale. Unajua kwa nini? Kwa sababu unaendesha biashara kwa mazoea. Unajua kwa nini? Kwa sababu hutaki kuendana na trend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hujafanya biashara yako iwe rahisi kwa wateja wako. Wewe wenzako wanalipa namba, wewe unataka cash. Wenzako wanatuma vijana wapeleke delivery, wewe unaona hiyo ni gharama. Wenzako wanaleta bidhaa zinazotoka, wewe unasema ah, mimi jamani wateja wangu wamezoea hichi. Wewe umebaki kwenye mazoea tu kama kisiki cha mpingo. Ha! Lazima kikudodee biashara. Biashara udoda na kupoteza wateja pale ambako mfanyabiashara haendani na ukuaji wa wateja. Wateja wanakuwa. Wewe vitu ambavyo ulikuwa unataka kwenye duka la mangi la miaka 47, wewe unavitaka leo. Wewe unataka saizi makebichi yenye rangi ya papo, wewe kebichi unayo ya rangi moja tu. Wenzako wanataka maparachichi makubwa, wewe una viparachichi vidogo tu. Wenzako wananunua mpaka maapo siku hizi, wanaenda nayo kwenye juisi, wewe umebaki na kuuza tu na niliu passion peke yake. Hapana jamani, hakikisha unakuwa na wateja. Inamaanisha wateja wanapotea kwa sababu biashara yako haikidhi mahitaji yake, na usipoweza kukidhi mahitaji ambayo kwenye Kiingereza tunasema demand ya wateja wako, huwezi kupata mzunguko wa biashara kwa sababu hui tena supply. Kwa hiyo watu wanakuacha wanaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo ili kurudisha wateja wako, hakikisha mfanyabiashara hubaki hapo mwenzangu kama kisiki. Unajua kisiki? Kisiki hakikui, kisiki yani kiko tu hapo, yani kikogi tu hapo, hakikui, akifanyaje kipo tu. Sasa wewe kama unaweza kukua biashara yako kama kisiki mwenzangu, hii salamu ikufikie. Yaani leo inabidi tu tuongee na wafanyabiashara ambao ni wazembe. Wewe wenzako kabisa hutaki TikTok ikijua kama inauza genge, hutaki watu wanalipa namba, wewe hutaki. Yaani wewe upo tu. Yaani ukiuliza sema ah bwana mimi nimezoea. Umezoea? Biashara haina mazoea, biashara inabadilika. Yaani inabadilika kama unavyovaa nguo mpya kila siku au unavyovaa nguo, yaani nikisema nguo ya leo huwezi kuirudia kesho. Ndio hivyo biashara ilivyo. Biashara ina mchaka mchaka wake na wateja hao wanaenda na huo mchaka mchaka. Wenzako saizi kabla hawajaja dukani kwako wanaangalia maduka gani hapo Instagram yenye bei nafuu na wanapiga tu simu. Sasa wewe umejifungia hapo ndani, unajifanya dada du, hutaki watu wakuone. Ah, unajua mimi watu wakiniona itaonaje? He, labda hutaki kufanya biashara. Biashara zote zilizopoteza wateja ni biashara ambazo mfanyabiashara amebaki pale pale. Ameridhika pale pale. So ili kuweza kumaintain kurudisha wateja wako, hakikisha unafanya tathmini ya vitu gani ambavyo vilikuwepo vilivyokuwa na wale wateja wanavitaka, vitu gani ambavyo biashara, nilikuwa nasema biashara wenza, like biashara inayoendana na wewe inauza. Let's say unauza labda duka la kawaida, biashara inayoendana na wewe labda hapo pembeni yako labda wanafanya mafuta, wanafanya mafuta kwa kupima, au kuna huduma fulani, ongeza huduma nzuri zaidi ili biashara yako iwe reliable. Ukibaki hivyo hivyo wateja tunakukimbia. So salamu hizi jamani, leo inabidi tu niwe hivi kwa sababu nikiangalia wafanyabiashara mnavyotumia nguvu kubwa kuanzisha biashara zenu, alafu inafika katikati unapoteza wateja. Hebu imagine hiyo nguvu uliotumia kuweka mtaji hapo miaka 2, miaka 3, unalipa kodi, unafanyaje, alafu wateja wanaondoka. Achana na mambo ya kurogwa. Oh, tunarogwa sio nini, kuna hayo mambo ya kurogana na nini na nini, tuachane na hayo mambo, tuongelee mambo ya biashara kabisa. Wewe unataka unahisi umerogwa, rudi kwenye maombi yako, sali. Lakini tuongee kuhusu wewe mfanyabiashara, umefanya nini biashara yako isipoteze wateja? Una kauli chafu, mtu anaenda, kuna duka unaweza ukaenda, mtu anakuangalia tu, anakupandisha na kushusha, wakati ndio umemletea hela. Wafanyabiashara wengi mliopoteza wateja, wengine mna tabia za kuona nyinyi ndo mna, sisi wateja tunakufuata ndo tuna shida, lakini wewe huna shida. Wateja wanavyosema mteja ni mfalme, kwa sababu mteja yuko kwenye tunasema Kwa Kiingereza tunasema lile neno linasema chain supply, and like mnyororo wa thamani. Kila biashara ina mteja. Biashara ikipoteza wateja inamaanisha hakuna biashara. Sasa wewe unaishije mjini hapa wateja wako unawapoteza? Tathmini bwana, kaa chini, jitathmini. Jitathmini sana. Ndio mambo magumu, kila mtu biashara yake ni ngumu. Kila mzunguko saizi, mzunguko wa uchumi hauko sawa. Lakini wewe umefanya nini? Biashara yako imefanya nini? Ndio mwingine anaweza kusema dada, nimefanya vyote. Sio vyote. Sio vyote umefanya. Kama umefanya vyote na havifanyi kazi, inamaanisha wateja unaowatarget na hivyo vitu unavyovifanyia kazi haviendani. Yaani wewe uko sehemu hiyo, sehemu unapeleka bidhaa kabisa, unajua kabisa huku nilipo hawa watu hawawezi kununua hivi vitu vya 200,000, na umewapelekea 200,000, alafu unafanya kila namna. Huwezi kufanya kila namna. Fanya tathmini ya biashara yako ili uendelee kuwa na wateja wako. Lakini ukiendelea kubaki hivyo hivyo, ndugu, utaendelea kulipa kodi hiyo sehemu, na utakuwa unaendelea tu kumnufaisha huyo mwenye nyumba yako hapo, na utakuwa umesema labda umerogwa, lakini kuna mambo tu ya kiuchumi yanabidi yafanye kazi. Fanya tathmini ya nini wateja wako walikikosa wakakuacha wakaenda. Je, ni urahisi wa malipo? Je, ni urahisi wa bidhaa? Je, ni huduma mbovu? Je, ninawajibu vibaya? Je, nikipigiwa simu sipokei? Zote hizo ni tathmini unazotakiwa kufanya. Au ndio labda wateja wamekukopa sana, mikopo imekuwa bad debits. Bad debits ni ile mikopo ambayo haijarudishwa. Hizo ni tathmini za kufanya. So hii video ni kwamba salamu ziwafikie wateja wafanyabiashara wote ambao wamepoteza wateja wao kwa vitu ambavyo wao wanaweza kuvirekebisha. Kila la heri mfanyabiashara mwenzangu.
Shosti Tusemezane.